Mtazamaji, haya ni mapokezi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM hapa hii leo akiwa anapokelewa kwa shangwe na wanachama kutokea kwenye kila pembe ya jiji la Dodoma, na bila shaka unaweza kushuhudia umati wa watu mkubwa vile ambavyo umejaa hapa, lakini Mheshimiwa Rais akiwa juu kabisa juu ya gari pale, na kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapo wanachama wakiwa wamefurika vya kutosha hapa ndani katika uwanja wa ndege hapa jijini Dodoma. Na mtazamaji, haya ni mapokezi kuelekea maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi hapo kesho, ambapo kama ambavyo umeweza kushuhudia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wengi sana hapa jijini Dodoma wakijitokeza kumpokea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweza kushuhudia mapokezi makubwa sana, shangwe ni kubwa sana kutoka kwa wanachama, wasanii mbalimbali pia wa muziki wa Bongo Flava, filamu kutoka hapa nchini Tanzania, wote wakiwa wameshiriki katika mapokezi haya makubwa kabisa. Pengine tutarajie makubwa ambayo pia yatakwenda kuzungumzwa hapo kesho, kwa sababu tayari awali pia yamezungumzwa mengi kwamba kutakuwa kuna shughuli nyingi, ikiwa ni sehemu pia ya kuwatambulisha wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais ambao tayari walishateuliwa. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kuendelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kuweza kufahamu nini hasa ambacho kitajiri hapo kesho. Kwa leo tunaishia hapa katika haya mapokezi, lakini kabla hatujamaliza basi twende tukasikilize baadhi ya wasanii na watu mbalimbali wakizungumza nini hasa ambacho kimewahamasisha kufika katika mapokezi haya makubwa.
Sisi ni wasanii kutoka Mama Ongea na Mwanao, tunasema Mama Samia mitano tena mama, tunatembea na wewe mama, umeweza na umetimiza, mitano tena kwa mama.
Kwa nini mitano?
Kwa nini mitano? Kwa sababu sasa hivi ndo tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10, kwa hiyo tunampa mama mitano, tukirudi mitano, kwa sababu ametimiza vitu vyote alivyotuahidi amevifanya. Nchi yetu ina maendeleo, vitu vinaonekana, SGR ile pale, barabara nzuri, maendeleo ni makubwa. Kwa hiyo mama, mitano tena, chukua ya kwako.
Ndio nyinyi wasanii mwasaidiaje?
Ametusaidia sana, kama tumeona mama ndo rais wa kwanza kufanya movie kwa ajili yetu sisi wasanii. Tumejifunza vitu vingi kupitia ile movie. Amechukua wasanii amewapeleka Korea, wakaenda kujifunza na bado anaendelea kutusapoti kila siku.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaheri Ahmadi Mwanya kutoka taasisi ya Mama Ongea Nao, Mama Samia mitano tena.
Kwanza kutokana na uongozi bora wa chama chetu cha Mapinduzi, na pili uongozi bora wa mama jinsi anavyokipeleka chama. Kwa hiyo mvuto wa kuja hapa sio kwangu mimi, ndio maana unaona umati mzima huu umekusanyika hapa kwa ajili ya siku ya miaka 48 ya CCM. Ujio wetu hapa ni kutokana na chama chetu kinaongoza vizuri, kina viongozi wazuri wenye kutenda haki, wenye kujua nini maana uongozi. Miaka 48 si hivi hivi tu. Ukiangalia kuna vyama vingi vipo, vingine hata miaka mitatu haichukui tayari makofi marungu yameshaanza, wengine miaka miwili tayari, mwingine ndani ya uongozi kutolewa mpaka kwa nyundo. Kwa hiyo ndani ya chama chetu cha CCM ni chama ambacho kwanza kinajua kufuata protocol za aina ya uongozi.
Naitwa Blandina Chagula almaarufu naitwa Johari, ni msanii wa filamu.
Tuambie kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kumpokea mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Mapinduzi, anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amewasaidiaje nyinyi wasanii?
Kiukweli naweza nikasema mama ametusaidia sana wasanii, na sio kutusaidia, tuko naye bega kwa bega. Ametupa urahisi katika utendaji wetu wa kazi, ametusaidia mikopo ya kuweza kufanya kazi bila kupata mawazo, bila kuhangaika. Ameweza kutupa fursa nyingi kila anapofika na kuweza kutuelezea sisi na kuweza kutupa nafasi hata ya kwenda kujifunza nchini Korea. Na mimi kama mimi Johari nasema kwamba Mama Samia tano tena.
Na kwanza naitwa Mwirwa binti Hatibu, ni mjane kata ya Nkuhungu. Najisikia raha sana na nasikia furaha sana kuona Mama Samia anapata uongozi kwa mara nyingine, kwa sababu ni kwanza ni mama ambaye tunampenda na uongozi wake